Milima unayoiona ndiyo inayozalisha maji haya. Inawezekana. Hii ni skimu ya umwagiliaji.
Jina inaitwa Medeusi Msoka, ni farm manager Mombo Irrigation Scheme. Skimu hii ya Mombo ni skimu ambayo inapatikana mkoa wa Tanga, wilaya Korogwe, kata ya Mombo, ambayo imesajiliwa toka mwaka 1979 ikiwa na usajili namba 2702. Ushirika wa Mombo una ukubwa wa hekta 220 na ushirika huu unajishughulisha na uzalishaji wa zao la mpunga.
Hii ni moja kati ya skimu za umwagiliaji inayolima na kuhakikisha usalama wa chakula na maisha bora kwa watu wake. Tangu mwaka 1967, ushirika wa skimu ya umwagiliaji Mombo umekuwa kitovu cha uzalishaji wa mpunga nchini. Huu ni moja kati ya ushirika unaoziunganisha kaya 200. Umeweka dira pamoja kulisha taifa na kuboresha maisha ya jamii. Kwa kutumia ekari 625 hivi zinazolimwa kila mwaka, skimu hii imeweza kuzalisha zaidi ya magunia 80,000 ya mpunga ambayo baada ya kukobolewa hutoa takriban tani 5,200 za mchele. Huu ni mchele safi unaovutia. Thamani ya mazao haya inakadiriwa kufikia shilingi bilioni 7.8 kwa mwaka, na mchango mkubwa katika usalama wa chakula wa taifa unatoka hapa.
Hivyo kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kilimo chetu cha umwagiliaji hapa, na tumekuwa na fursa ya kulima zaidi ya mara mbili kwa mwaka kulingana na mzunguko wetu wa mashamba yetu. Mkulima hana muda tena wa kufanya nini, wa kupumzika. Tunapokuwa tunavuna tunarejesha tena nani mazao yetu huko huko, na mkulima anapovuna ni kwamba akipata hela yake anafanya nini? Anaenda anaweka akiba. Zamani tulikuwa hatuna utaratibu wa kuweka akiba, lakini sasa hivi tuna akaunti ambazo tunaweka akiba zetu, na tunapovuna tunakuwa na akiba. Kwa maana kwamba tunapovuna tunakuwa akiba tunaweka benki, na kule benki tunarudi tena inafanya nini? Inatusaidia kwenda kutoa fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli. Kwa hiyo kilimo chetu cha mpunga hapa, kama inavyosema kauli mbiu, ni kwamba kilimo kinafanya nini? Kinabenkika. Mkulima anaweka fedha yake benki, anapata mapato yake, anarudisha shambani, anakwenda benki. Kwa hiyo TADB, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo imeifanya hapa Mombo. Kwa kweli kilimo kinabenkika. Mimi naitwa Charles Kweka, ni mkulima wa Mombo Irrigation Scheme, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa ushirika wa umwagiliaji wa Mombo.
Ili kuongeza ufanisi, wakulima wa Mombo wamepata mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Fedha hizi zimewezesha ununuzi wa mashine za kisasa za kuvuna mpunga, mashine ya kukoboa na kuchambua mpunga, trekta za kulimia, pembejeo za kisasa za kilimo, na teknolojia hii imebadilisha kabisa mfumo wa uzalishaji kwa kupunguza upotevu, gharama za uzalishaji na kuongeza tija kwa kila ekari. Hapa sasa kilimo si kujikimu tu, bali ni biashara halisi. Wakulima wengi wameweza kujenga nyumba, kuajiri wengine, kusomesha watoto na kumiliki vyombo vya usafiri, na hapa kumekuwa na manufaa makubwa katika jamii. Na kwa mujibu wa mwenyekiti Bwana Charles Kweka, mradi huu umezalisha ajira kwa zaidi ya vijana wa kiume na wa kike wapatao 200 hivi kutoka katika eneo hili la Mombo. Angalia vijana hawa waendesha bodaboda kutwa nzima wakibeba mizigo, yani mavuno yaliyotoka hapa. Mapato ya uhakika kwa familia yanameongezeka katika eneo hili. Usalama wa chakula kwa maelfu ya kaya umewezekana, na huu pia umeimarisha mnyororo wa thamani wa mpunga nchini. Hapa kumehakikisha wakulima wadogo ni sehemu ya suluhisho la taifa katika upatikanaji wa chakula. Bi Rehema Athumani, huyu ni mjumbe wa bodi ambaye pia ni mkulima, anatoa wito mahususi. Anasema kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Ni fursa ya wanawake kujitegemea kiuchumi na kuachana na utegemezi wa hapa na pale. Skimu ya Mombo ni ushahidi kuwa uwekezaji kwenye kilimo Ni uwekezaji kwa watu.
Mimi naitwa Fadhila Hussein Jambia, ni mkulima na ni mjumbe wa bodi. Sisi kwetu hapa Mombo ushirikishaji wa kina mama uko asilimia, tuweke naweza nikasema ni asilimia 95. Wamama kwenye hiki chama chetu cha ushirika cha Mombo au Mombo Irrigation Scheme ni wengi zaidi ya wababa. Wamama tuko 233 na wababa wako 196. Ndio maana unaona naongea sana kwamba wamama zaidi katika kazi. Sisi hatujajitupa nyuma. Usafi wa miundombinu tuko pamoja. Wamama Mombo sisi ni jembe zaidi ya jembe. Yaani popote utakapotupeleka sisi tunaingia. Mama mitaani wasikae, wajikite shambani. Sasa hivi kilimo kimekuwa kilimo biashara. Sio kama zamani tulikuwa tunalima gunia moja unaweka ndani lisubiria mwaka. Kama Mombo hapa sisi tunalima zaidi ya awamu 2 mpaka 3. Kwa hiyo muda mwingi unakuta humu, na ukiona hii bustani imemea hapa ni wamama unawakuta wakati wa kupanda wanatumia mikono yao. Unajiamua grupu la watu 6, 5, naona panda shamba mpaka linafika mwisho.
Naitwa Amina Lukindo, ni mhasibu wa skimu ya umwagiliaji Mombo. Matarajio yetu makubwa baada ya kufanyiwa haya marekebisho na uboreshaji wa miundombinu kwamba TADB itaendelea kutuwezesha ili tuweze kupata mashine za kuvunia, lakini pia kuweza kuongeza mashine za kusagia mpunga na kukobolea ili mkulima aweze kunufaika, lakini pia aongeze mnyororo wa thamani wa zao la mpunga. Napenda kuishukuru Serikali ya Awamu ya Sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupitia mradi wa P4R tunaenda kuongeza eneo la uzalishaji, lakini pia kuboreshewa miundombinu ili mazingira yawe rafiki kwa mkulima wakati wa maandalizi ya shamba mpaka kufikia hatua ya uvunaji.
Kupitia juhudi za pamoja, wakulima hawa wamejenga mustakabali wa Tanzania kwa kulima usalama wa chakula, kuwawezesha wanawake na vijana na kubadilisha kabisa kilimo kuwa nguzo ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Nashukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, kwani wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kupitia kilimo hichi cha mpunga kwenye skimu yetu, wakulima wetu wameweza kufaidika kwa kiwango kikubwa, kwani wakulima kwenye skimu yetu wameweza kubadilisha mfumo wao wa maisha, wameweza kujenga nyumba nzuri za kisasa kupitia kilimo hichi kwenye ushirika wetu. Tunawashukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa mikopo na zana za kilimo ambazo zimeweza kutusaidia kwa asilimia kubwa sana.
Ukweli ni kwamba kilimo kinabenkika. Kilimo ni biashara.